Kuelekea katika mtihani wa kidato cha sita unaotarajiwa kuanza tarehe 9 mwezi wa 5, Jumuiya ya Wanafunzi Waislamu nchini Tanzania TAMSYA mkoa wa Dar es Salaam imefanya semina kwa wanafunzi wa kidato cha sita, lengo likiwa ni kuwaandaa na kuweka vyema ili kuweza kukabiliana na mtihani ulioko mbele yao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa TAMSYA pamoja na washiriki wa semina hiyo wanasema.
Malengo makuu, vijana wajue mambo tofauti tofauti kutoka kwa wahadhiri tofauti tofauti. Tuna hapa mada tofauti kama vile ya career choice and diversity, mambo ya examination technique skills or strategies na kadha wa kadha. Kwenye mada ya effective exams preparation, kwanza tulianza kutoa mtihani wa dakika 3. Mtihani wetu ulihusisha, je, wanafunzi kwa nini wanafeli mitihani yao? Tulifanya mtihani wa dakika 3 ambao ulikuwa unahusisha kipengele cha kufuata maelekezo. Je, wanafunzi wanafuata maelekezo? Baada ya mtihani ukwisha ama ile test kwisha, tumeona moja ya madhara ambayo yanawakuta wanafunzi au sababu kuu ambao wanafunzi wanafeli mitihani yao, hawafuati maelekezo. Hii ndio sababu kuu. Sasa sisi kama TAMSYA kwa nafasi yetu tunawakumbusha wanafunzi kufuata maelekezo wanapoanza mitihani yao. Ukiangalia malengo yetu TAMSYA kuanzia mpango kazi wetu wa mwaka 2017 unasema lengo letu kuu kufanya jitihada za kupandisha wanafunzi kwenda level za juu za elimu, kwa sababu system ya elimu ya Tanzania imekaa kama pembe tatu, triangle. Huku chini imeanza watu wengi level ya nursery school, primary school, secondary, kuanzia hapa sekondari ya upili, yani form 6, form 5 na form 6, hapa watu wanaanza kupungua mpaka tukija ngazi ya chuo watu wanakuja kupungua, degree watu wanapungua, degree ya pili watu wanapungua, masters, na tunapokwenda huku watu wanazidi kupungua, ile triangle ndo inakamilika. Kwa hiyo moja ya malengo yetu sisi TAMSYA kuhakikisha wanafunzi wanafika level za juu za elimu, na matarajio yetu baada ya semina sisi tunatarajia wanafunzi watafanya vizuri kwenye mitihani yao.
Kwanza kitu ambacho nilichojifunza kutoka kwenye semina hii kwamba kabla ya kufanya mitihani yetu lazima tufate maelekezo kwa kusoma instruction kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabla ya kufanya mtihani, ili kuepuka kufanya kitu ambacho baadaye kinaweza kapelekea sisi kuto kuperform vizuri katika masomo yetu. Lakini pili ni utulivu wa nafsi na akili pia, kwamba endapo mwanafunzi akawa na utulivu wa nafsi, nia na akili pia, basi inaweza kumfanya yeye kuwa akafanya jambo ambalo ni zuri na akaperform vizuri kwenye mtihani wake. Lakini cha tatu, baada ya kumaliza masomo yetu na mtihani, je, tutasomea kitu gani na tunataka kuwa nani? Na unavyotaka kuwa nani, kile kitu ambacho unachotaka wewe kwenda kusomea, je, ni rahisi kupata ajira ama ni just unasoma kwa show off ama unasoma ili utendee kazi ile fani ambayo unayopata?
Katika semina hii kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kuwa na mtazamo au kuwa na machaguzi mazuri ya kozi unataka na kuisomea. Au kingine nilichojifunza katika semina hii ni kutambua kitu gani ambacho unakipenda kukifanya na kitu gani ambacho unaweza kuchagua kukisomea. Kutokana na semina, jambo ambalo nilojifunza, wameelezea kwamba ni kuhusiana na wanafunzi kufuata maelekezo wanayopewa katika mitihani kabla ya kujibu. Kwa maana kuna baadhi ya wanafunzi huwa hawafuati maelekezo wanaelekezwa kuhusiana na mtihani wanaopewa. Baadhi ya wanafunzi huwa wanafuata maelekezo yao binafsi, kitu ambacho kinapelekea wanafunzi kufeli. Kwa hiyo jambo nimejifunza, nikitoka hapa niwe makini katika mtihani, kufuata maelekezo na kufanya yale ambayo mtihani unaelekeza. Pia ni kujituliza katika chumba cha mtihani kimawazo na kiakili.
Naye mlezi wa TAMSYA mkoa wa Dar es Salaam, Mzee Seif Zakaria, amewaasa vijana kusoma kwa bidii na kuthamini mchango wa wazazi katika kuwaelimisha na kuwapatia elimu.
Wazazi wenu wanahangaika, kuna wengine wakulima, wengine wafanya biashara, kuna madereva, wanafanya kazi mbalimbali, wanakuhudumia wewe kama wewe.
Lazima uthamini sana. Sura 17 aya 23, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wathamini wazazi wako wanakuhangaika. Kuna mzazi mwingine pale nilimuona pale Tandale anabeba mzigo sasa mpaka mgongo unapinda, wanamsomesha mwanaye, wanahangaika. Sasa kama usipowajali wazazi wako kutoka, wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atabeba mzigo wake. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hakuna kumlaumu Mwenyezi Mungu ametoa hapo. Je, ujumbe umefika? Ndio kazi yetu tunafanya sisi, tunahubiri huko msikitini, toa khutba, tunaeleza, nafahamisha na wafahamisha na nini. Na ndio maana mimi nikachagua kule kwangu Mlandizi nijenge kituo cha TAMSYA, toa eneo maalum kwa vijana wasome tena bure bure bila gharama yote, ili waweze kujiendeleza. Ni umri mdogo sana, kutoka 25 kwenda kwenye 40, wewe ni mtu mzima sasa. Kama huna mpangilio, hutakuwa na mpangilio tena, basi khalas, you are finished, you have no time, you have got no energy anymore, nguvu zimeisha. Mwisho 40. Kutoka 40 niko mimi sasa 75. Huko kama wanakula posho tu, vijana hamna, uzee hamna, umekwisha.
Kutoka Dar es Salaam, Akram Tesua, An-Nuur TV.